Maganga ni meneja wa Sido mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo, kazi yetu ipo kwa ajili ya kwanza kabisa kuongeza chachu kwenye kasi ya uanzishaji wa viwanda, lakini la pili ni kutoa huduma stahiki kwa hivyo viwanda ili viweze kukua. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba viwanda vinapokuwa lazima vifuate sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinawekwa na serikali. Kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba kuna matumizi ya kemikali katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, mathalan sabuni, chakula na vitu kama batiki. Lakini tumegundua ya kwamba sheria na elimu sahihi ambayo wanapaswa kuwa nayo wajasiriamali au na viwanda kidogo haikidhi mahitaji. Na ndiyo maana siku kama ya leo tumeita wadau wote wa msingi tukiongozwa na mkemia mkuu wa serikali, lakini pia tunaye mtu wa TFDA na tunaye mshiriki kutoka TBS na pamoja na wadau wengine wanaouza kemikali kama watu watatu, ili sasa platform kama hii iweze kusaidia sana kujibu maswali mbalimbali ambayo wajasiriamali wanayo. Kwa sababu tusipofanya hivyo wanaweza wakafikia hatua wakakosa sifa ya uzalishaji katika maeneo wanayoishi. Lakini pia tupate tamko la mkemia mkuu kwa serikali kwamba je, wale wanaozalishia majumbani kinachofuata ni nini? Watapewa muda au je, serikali kupitia mamlaka mbalimbali kama TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi wataweza kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wazalishaji wadogo, kwa sababu ndo sehemu kubwa ya viwanda. Asilimia zaidi ya 90 ya viwanda vyetu ni viwanda vidogo, na lazima tuwasemee, lazima tuwatafutie watu ambao wanaweza kuwasaidia ili basi waweze kuchangia katika pato la taifa na waweze kutatua tatizo ambalo ni kubwa sana la ukosefu wa ajira nchini. Kwenye warsha hii tulikuwa tumealika wajasiriamali 300, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa, tumepata wajasiriamali zaidi ya 450. Na hii sasa inatulazimu sasa tuweze kuandaa warsha nyingine katika ukumbi mkubwa zaidi. Mwaka huu tumejipanga sana kuwahudumia wajasiriamali. Tumejipanga kwanza kabisa kuwa na mafunzo mengi, kuwafikia watu wengi. Tutakuwa na mafunzo ya aina mbili kwa kila wiki. Tunataka kujaribu kuboresha na mawasiliano kati yetu na wajasiriamali. Tunakuja na mfumo wa kidijitali wa mawasiliano. Kwa hiyo mtu kama anataka kuwasiliana na Sido hatahitaji tena kuja moja kwa moja ofisini, anaweza kutumia mitandao yetu maalum ya app kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo hatahitaji kuuliza ofisi iko wapi, mnafanya nini, mafunzo yanakuwaje. Unajiandikisha moja kwa moja kwenye mtandao maalum.